Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio na msikilizaji wa Rock FM, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo na kukaribisha sana katika kipindi cha leo cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Na leo kama nilivyokuahidi katika juma lililopita, tunaanza robo mpya na kitabu kipya, robo ya 4 ya mwaka 2022, ikiwa na kitabu kinachosema juu ya kifo, kufa na tumaini la siku zijazo. Naamini utabarikiwa sana ukifuatana nasi katika kipindi hiki cha leo tunapoanza kitabu hiki, na tuna somo la kwanza linalosema uasi katika ulimwengu mkamilifu. Kama ilivyoada kukuendeshea kipindi hiki ni mimi mtangazaji wako Mercy Kaanaeli, na niko nao wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya nyumba ya uchapaji ya Ufunuo. Karibu sana mchungaji Mika.
Asante, asante mwenyekiti.
Karibu mchungaji Tuvako.
Asante mwenyekiti.
Basi kwa niaba ya wote ambao wanashiriki kukuandalia kipindi cha leo, ninakukaribisha sana, na tunapoanza mchungaji Tuvako atatuongoza katika ombi.
Tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu, muumba wetu, mpaji wa uzima, wewe ambaye ndiye mpaji wa vyote vilivyo vyema, tunakutukuza kwa sababu wewe ni upendo. Katika muda huu mzuri tunapoketi miguuni pako, sisi hapa pamoja na mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, tunaalika kuwepo kwako katika mioyo yetu, katika akili zetu, tuweze kukuelewa unachotufundisha. Asante kwa sababu ahadi yako ni thabiti ya kwamba tukikuita utaitika, katika jina la Bwana wetu Yesu, amina.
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 Ninakushukuru sana mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, tunapoanza robo ya 4, hebu tueleze baadhi ya watu wenye akili wanaelezeaje chanzo cha uovu?
Asante mwenyekiti. Watu wenye akili bila shaka ni wale ambao wanaonekana ni wadadisi au wavumbuzi au na nadhani kila mtu ana akili nafikiri. Ila kuna wale wanaozitumia mpaka wanaonekana kwamba akili zao zinatumika. Mwenyekiti, tunaanza somo la mwongozo kwa robo ya 4 ambalo kwa kweli linatuhamisha kutoka kwenye karibu. Somo la karibu lilikuwa mbaraka nalo.
Ndiyo.
Sasa tunaenda kwenye somo ambalo nadhani linatusaidia kuona moja ya vile ambavyo vinatutesa sana, lakini na tumaini lililo ndani yake. Mungu alipoumba ulimwengu na binadamu, kusudio lake la msingi ilikuwa ni kwamba tuishi milele, na hakutaka tujue dhambi wala adha wala karibu zetu hizokuwa tunazijadili robo iliyopita. Ila kwa kweli kuna nyakati katika nyua za mbinguni kuliingia kitu kigeni ambacho kinaitwa dhambi. Na kuingia kwake kumeleta mabadiliko makubwa sana. Bila shaka vitu vilivyokuwa vinapendeza vikabadilika, mahusiano ya kina Adam na Hawa yakabadilika, viumbe vikaathirika, miti ambayo ilikuwa haijui kunyauka ikanyauka, majani yakadondoka, hatimaye kifo nacho kikaingia. Kwa hiyo tumekuwa kwenye hii nayo sijui ni karibu nyingine lakini tumekuwa kwenye changamoto hiyo sasa tangu dhambi ilipoingia, na watu wanaonekana wanataka kitu kinachowapa tumaini. Na kwa hiyo wamekuwa hata wakiandika na kutunga visa ambavyo vinakusudia kuleta matumaini. Nimesoma juu ya kisa kimoja kimeguswa kwenye utangulizi wa mwongozo wetu. Ni kisa cha kubuni au simulizi ya kubuni juu ya watu fulani walikuwa kwenye ndege kaanguka mahala fulani na watu wengine wakafa, wachache waliobaki wakachukuliwa wakawekwa kwenye kisiwa fulani na wanakiona kama paradiso, kisiwa ambacho waliamini kwamba kina wanaishi kwa upendo na hekima, lakini kiukweli ilikuwa ni kisa cha kubuni kuonyesha shauku ya watu kwamba wanatamani sasa kitu bora zaidi. Tumaini sasa, mwandishi anapendekeza, ni sawa na oksijeni. Ni kama vile mtu maisha yake ili yawe vizuri mpaka awe na neno la tumaini.
Na kwa hiyo tumaini zuri si hili la visa vya kubuni, ni tumaini lililojengwa katika neno la Mungu. Neno la Mungu linatueleza kwamba Mungu ameweka mpango na anaukamilisha, ambapo sasa watu watatoka katika ulimwengu huu wa kifo, dhambi na kifo, na kuishi katika ulimwengu ambao hakutakuwa na maumivu, hakutakuwa na huzuni, hakutakuwa na kifo, na wataishi milele. Na hili ndilo tumaini ambalo kwa kweli huenda binadamu anahitaji kulifahamu, kwa sababu lenyewe sio kama haya ya kubunibuni, ni la uhakika zaidi. Kwa mwenyekiti, kabla sijaenda kwenye somo la kwanza pale, katika robo hii tutaangalia mada mbili.
Ndio.
Moja ikiwa ni asili na kuendelea kwa dhambi. Yaani dhambi asili yake na jinsi inavyoendelea na yale ambayo imetusababishia. Lakini pia ya pili ni kile ambacho Mungu anafanya au amedumu kufanya kutatua matatizo haya na kurudisha ulimwengu kwenye hali yake kamilifu ya asili. Kwa haya ndio tutakuwa tunayatazama. Sasa umeuliza watu wenye akili.
Wanavyoelezea chanzo cha uovu.
Watu wanaeleza chanzo cha uovu, wenye akili sana.
Akili sana.
Watu wengine wana akili ila hawa wana akili sana.
Una akili sana.
Mimi napendekeza kwamba wanaonekana kuziingiza katika matumizi kuliko wenzao. Mtu mmoja alisema watu wengine wana akili ila wanatumia za wenzao. Hawataki za kwao, onekana kwamba wakizitumia zitaisha. Watu hao wenye akili wana mawazo. Wapo wanaodhani kwamba uovu umekuwepo kwa sababu kwa kuwepo kwake ndipo inakuwa rahisi kutambua wema. Kwa maana nyingine, kama huna uovu huwezi
Kujua wema ukoje.
kujua wema ukoje. Kwa hiyo ni kama vile uovu umekuwa ni kitu cha lazima ili kusaidia kujua wema. Wengine wanasema tu haukuwepo ila ulijipenyeza. Kama mmoja nimeona anaeleza kwamba nafikiri ni hadithi za Kigiriki kwamba ulitokana na mtu mmoja waliyemtaja kama Pandora, alifungua sanduku ambalo nafikiri ndio lilikuwa na uovu. Kwa hiyo alipolifungua tu uovu katoka, kana kwamba ni mende walikuwa wamefungiwa.
Yeah.
Sasa wakatawanyika kisha wakazaana.
Huyu Pandora wanamtumia sana kwenye taaluma wanapozungumzia juu ya kufungua boksi au sanduku lenye vitu vya nje ya vile ulivyotarajia.
Kwenye taaluma. Oh, Pandora.
Pandora's box.
Basi Pandora akafungua na ukatoka uovu. Lakini kiukweli namna salama zaidi ya kutazama jambo hili uasi katika ulimwengu mkamilifu ni kuangalia Biblia inazungumza nini. Biblia inazungumza juu ya Mungu mwenye upendo na Mungu muweza wa yote na Mungu aliyeumba vitu kwa ukamilifu. Na Biblia inataja kwamba uovu ulikuja kutokana na viumbe Adam na Hawa katika dunia yetu kushindwa kufuata au kutumia vibaya uhuru wao waliopewa uhuru wao wa dhamiri, uhuru wao wa kuchagua, na kwamba kutokana na wao kuvunja amri ya Mwenyezi Mungu dhambi ikaingia na hatimaye mauti. Lakini swali ni kwamba unaposoma kisa cha Adam na Hawa ni kama aliyeleta alikuwepo tayari muovu. Kwa hiyo inaturudisha nyuma kutazama kwamba umeanzia katika nyua za mbinguni kule, kwa yule ambaye anatajwa kama Lucifer. Kwa hiyo tutakuwa tunatazama, tunalazimika kurudi kabisa kule nyuma kwa Lucifer kule katika nyua za mbinguni kuangalia chanzo na chimbuko hasa la uovu katika maisha yetu, ambao kwa kweli umewafanya wakati fulani unafanya dunia kuwa mahala ambapo kwa kweli hapafai kabisa kwetu kuishi isipokuwa kwa njia ya tumaini. Kwa hiyo katika somo hili tutarudi nyuma. Hatutaishia kwenye bustani ya Edeni. Tunarudi kwamba kabla ya kuja kuleta uovu kwenye bustani ya Edeni, kule mbinguni kulikuwaje?
Sawa sawa, ninakushukuru sana Mchungaji Mika kwa utangulizi huo mzuri wa robo yetu ya nne pamoja na somo la kwanza, uasi katika ulimwengu mkamilifu.
Mchungaji Tuvako, licha sasa ya kuwa na uhakika wa kuharibiwa kwa dunia kutokana na dhambi, tunawezaje kuona katika uumbaji nusu ya upendo wa nuru ya upendo wa Mungu?
Nuru ya upendo wa Mungu. Nakushukuru mwenyekiti. Tukiwa tumeona tayari jinsi ambavyo somo letu linatuongoza kuona chimbuko la uasi hata katika ulimwengu ambao uliumbwa katika ukamilifu na yeye aliye mkamilifu. Unapohoji juu ya nuru ya upendo katika ulimwengu ambao umeathiriwa na dhambi, inakupa taswira hii katika viumbe vile, viumbe vya asili vyenyewe. Unaangalia maua, unaangalia jinsi ambavyo ua kwa mfano waridi linatoa maua alafu yana harufu nzuri. Lakini unapoangalia ule mti au mmea wenyewe unaona miba. Unaangalia kuna ndege ametajwa na mwandishi wetu anaitwa Tokan, ambaye ni wa kuvutia sana na anavutia ukimtazama na anapendeza, lakini kuna vitendo anavyovifanya ambavyo ni kinyume na mwonekano wake. Anavamia viota vya ndege wengine na hata kula vifaranga vyao dhaifu, na unashindwa kuelewa kwa nini asingekuwa tu anafanana na mwonekano wake. Na unaangalia jinsi ambavyo kwa namna fulani wanadamu tuliumbwa kwa makusudi mazima ya kuwa wazuri, wawema na wenye kuakisi tabia ya Mungu ya upendo, lakini chuki, hasira, maumivu yanaonekana kusambaa katika jamii. Na mwandishi wetu anapendekeza ya kwamba ndio maana kile kisa au mfano ambao ulitumiwa wakati wa Bwana Yesu aliyoutumia katika shamba, anapozungumzia juu ya shamba la ngano ambalo baadaye magugu yalionekana. Wanapomsikiliza, wanaosikiliza kisa wanasema, nani aliyepanda haya magugu? Na jibu lake likawa adui ndiye aliyepanda mbegu ambazo zilichafua shamba, ziliweka magugu. Sasa tunapozungumzia juu ya hili swala la nuru ya upendo katika dunia au ulimwengu ambao umeathiriwa na dhambi, tukumbuke yafuatayo. Moja liko bayana kwenye Yohana wa kwanza sura ya 4.
Ndiyo.
Napenda nisome hiyo kwa makusudi mazima kwa ajili ya manufaa yetu na mpenzi msikilizaji. Yohana wa kwanza sura ya 4 aya ile ya 8 na ya 16. Wengine wanaweza kudhani wameizoea sana hii sehemu, lakini ni vizuri leo tuitafakari kwa kina chake.
Sawa.
Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Aya ya 8 hiyo. Aya ya 16 inasema, nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Unajua, nilipokuwa na tafakari aya hizi, mwenyekiti, niliona mambo machache ya haraka kama hivi.
Ndiyo mchungaji.
Mwandishi mwenyewe mahali pengine tunaposoma mazingira usuli yanayohusiana na tabia na silika zake, tunaona mtu ambaye hakuwa na upendo, lakini leo katika sura kama hii ameandika kwa kina upendo ambao ni tabia ya Mungu, kwamba Mungu ni huo.
Ya Mungu.
Na wakati mwingine huwa anajitahidi katika lugha, sijui Pastor Mika analionaje, lakini naogopa kusema Mungu ana upendo. Natamani niseme tu Mungu ni, kwa sababu akiwa anaweza akawa nacho sasa halafu baadaye asiwe nacho, lakini akiwa ni hicho, popote alipo ndipo kinaonekana hicho, yaani kinaelekea kuwa ni sehemu kabisa ya ile namna yake tuliyoisoma kwenye Wafilipi, namna ya Mungu.
Ni upendo. Naam.
Sasa Mungu ni huo upendo. Licha ya dhambi kuathiri dunia yetu na ulimwengu huu, kwa sababu Mungu bado anatawala, lazima kutakuwa na mwonekano wa upendo ambao ni tabia yake katika sayari hii. Na nisome sasa maelezo machache kwenye mwongozo wetu ukurasa wa 6.
Ndiyo mchungaji.
Anasema ukweli kwamba Mungu ni upendo unaleta angalau maana tatu za kimsingi. Kwanza, Upendo kwa asili yake hauwezi kuwepo kwa kujifungia wenyewe, lazima udhihirishwe. Hilo ni la kwanza. Nadhani tunaenda pamoja, mwenyekiti.
Ndiyo mchungaji.
La pili ni kwamba upendo wa Mungu unashirikishwa kwa ndani baina ya nafsi tatu za uungu. Of course hili ni lile la kwanza inaelezwa kwa undani, lakini niende la pili kwamba yote anayoyafanya Mungu ni udhihirisho wa upendo wake usio na masharti, tena usiobadilika.
Okay.
Hilo ni la pili.
Sawa.
Lakini hiyo haikomei hapo. Anapoeleza hii, anasema hii inajumuisha kazi zake za uumbaji, matendo yake ya ukombozi na hata udhihirisho wa hukumu zake ambazo zinaonyesha adhabu, lakini muktadha wake ukiwa ni upendo. Kwa kweli upendo wa Mungu umeonyeshwa katika haki yake kama ilivyo katika rehema yake. Sasa ya tatu ni kwamba Mungu ni upendo na yote afanyayo hudhihirisha huo upendo. Hawezi kuwa mwasisi wa dhambi ambayo inapingana moja kwa moja na tabia yake mwenyewe. Na kwa sababu hiyo ni msingi sana kwamba mpenzi mtazamaji na msikilizaji anapoiangalia sehemu hiyo aone bayana ya kwamba licha ya kwamba tunaona uwepo wa uharibifu utokanao na dhambi, hauibadilishi tabia ya Mungu, haubadilishi asili ya Mungu au namna Mungu alivyo. Tutazidi kuona kwamba hii dhambi inaingiaje, lakini kwa ufupi hapa tunapata namna ambavyo uumbaji unaonesha upendo ambao ni tabia ya Mungu.
Aha. Sawa, ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, mwongozo wetu wa juma hili unataja uhuru wa kuchagua kuwa ni zawadi kutoka kwa Mungu. Hivi hii inawezaje kuwa zawadi wakati ambapo dhambi haribifu imeingia kutokana na uhuru huo?
Asante mwenyekiti, nadhani hili ndilo swali bila shaka gumu sana ambalo jamii ya wanadamu imejiuliza zama zote, na ambaye huenda tuna sehemu ya majibu, lakini ninaamini tutalijifunza katika umilele wote.
Amina.
Napenda Yohana anavyokaza kama pasta alivyokuwa anazungumza. Yohana wa kwanza 4 mstari wa 7 anasema, wapenzi na mpendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Kama ulivyokuwa unasema, sio ana upendo, ni upendo. Alafu anasema katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu alimtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Hili ndilo pendo, anasema. Si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi akamtuma mwanaye. Unaweza ukasoma mpaka fungu la 17. Labda namna ya kufikiri kidogo, nimependa mwandishi anatupatia nafasi ya kufikiri.
Ndio.
Anapendekeza kuwa maua ya bandia yanaweza kuwa mazuri sana, lakini kumbe hayakui wala kuchanua. Hayo ni maua ya bandia. Alafu anazungumza roboti zile zinaweza kuwa mfumo ambao kwa kweli unazungumza na kufanya kazi nyingi, lakini kumbe hauna uzima wala hisia. Hoja hapa ni ambayo nafikiri ndio hoja ya msingi sana kwa swali ulilouliza, na mwandishi ameiweka namna ambayo nilitaka kabla sijaeleza niisome. Kwa kweli uzima na uhuru wa kuchagua ni hali za lazima kwa mtu ili kupokea, kukuza na kushirikisha upendo. Upendo unataka uzima na uhuru. Mara nyingi nimewasikiza wahubiri wakihubiri wanasema, unaonaje ungekuwa na mtoto wako ambaye yani wewe ukitaka kumtuma unabonyeza tu anaenda. Kila unachofanya unabonyeza tu, eh?
Anafanya kama unavyotaka.
Yani huwezi kufurahia.
Kabisa.
Huwezi kufurahia, huwezi kuonyesha upendo.
Yeah.
Ili uweze kuonyesha upendo lazima kuwe na fursa ya kuweza kuchagua.
Yeah. Yes.
Na anasema kwamba Mungu kwa sababu ya pendo alipoumba malaika na binadamu aliwapa huo uhuru.
Na aliwaumba kwa namna ambayo wanaweza wakawa na ule utashi au uwezo wa kuchagua. Na hii maana yake ni kwamba wanaweza wakachagua mabaya. Ndio
Ndio maana ya uhuru
naweza wakachagua mabaya au wanaweza wakachagua mema. Na hapa tulipo ni kwa sababu mahala fulani walichagua ambayo sio. Lakini kwamba walichagua ambayo sio, hiyo haimaanishi kwamba Mungu alikuwa amekosea. Hapana, ni fursa ya ule upendo ili uweze kudumu kuwa pendo. Na unajua unapozungumza Mungu ni pendo, maana yake hawezi kuwa vinginevyo. Yaani kama upendo huo si upendo haupo, maana yake hayupo. Kwa hiyo hii ni namna ambayo hata ni ngumu kwa lugha yetu kuweza kueleza. Nimefurahi kwamba fungu tulilosoma anasema Mungu amedhihirisha pendo lake kwetu kwa kumtoa mwanaye.
kwetu. Yeah.
Yaani baada ya kuwa tumeingia kwenye dhambi, Mungu ameonyesha kile pendo ilicho kwa kumtoa mwanawe aje akae nasi, ateseke humo kati yetu, hatimaye aweze kufa kwa ajili yetu. Kwa utaona hilo kwamba upendo unaozungumzwa hapa Mungu mwenyewe ameudhihirisha hivyo. Swali gumu ni kwamba na au namna ambavyo watu wanauliza ni kwamba Mungu alijua dhambi ingetokea. Sasa kwa nini hata alimuumba Lucifer? Na hii inanikumbusha sana zamani mtu mmoja aliwahi kuja akasema Mungu amefeli. Na mwandishi hapa amesema kwa nini Mungu asiwajibike? Swali ni kwamba hata maana ya kuwajibika ni nini? Maana sasa hapa panahitaji kumjifunza Mungu alivyo. Tusimtazame kama sisi tunavyotafsiri vitu. Tumuelewe alivyo, kama vile ambavyo watu tunasema ili utumie mashine fulani vizuri, basi angalia ile manyo yake uielewe, ndipo itumie. Usilazimishe kwamba mashine fulani nilitumia lazima iko hivi, utaua, maana zinaweza kuwa zinatofautiana. Na Mungu ni tofauti na sisi, kwa hiyo inahitaji kumjifunza. Kitu kinachofurahisha zaidi ni kwamba hata baada ya kuwa Lucifer ameingiza dhambi, si kwamba Mungu ndiye aliyemfanya afanye hivyo, ila Mungu aliruhusu. Lakini tena Mungu alichukua gharama ya kuja kuteseka na kuhangaika na kulipa kile inachohitajika ili kuweza kuiondoa dhambi. Kwa sasa utaona hii inatuambia kwamba kwa kweli chanzo na asili ya dhambi ni mafumbo ambayo hakuna anayeweza kuyaelewa kikamilifu, lakini tutaendelea kujifunza, ila tumefunuliwa kiasi cha kutosha kuelewa. Sasa nisome maelezo kidogo, mistari miwili ya mwisho ukurasa wa 7.
Ndiyo mchungaji.
Katika mawazo yetu yenye uchungu kuhusu uovu, hatupaswi kusahau kamwe kuwa Mungu mwenyewe alilipa gharama ya juu zaidi kwa uwepo wa dhambi na uovu, na kwamba zimemtesa yeye zaidi kuliko yeyote kati yetu anavyoweza kuteseka. Kwa hiyo uhuru huu ni wa lazima ili upendo ufanye kazi yake. Lakini gharama yake ndiyo hii, na unaona upendo tena ndio unaoenda kulipa. Ambayo sisi hapa kwetu sisi tungesema hapana, futilia mbali, hamna kuumba. Then Mungu angekosa kuwa upendo. Lakini nadhani utaona jinsi ambavyo somo letu la robo hii linahitaji akili zetu kumakinika katika kufikiria.
Sawa, ninakushukuru sana Mchungaji Mika kwa ufafanuzi huo. Mchungaji Tuvako, tunapopitia majaribio tuliita karibu katika robo iliyopita. Tunaweza kuelezea sababu za kila jaribio, na iwe tunaweza au hatuwezi, tunayapokeaje majaribio hayo?
Nakushukuru kwa swali zito. Nadhani hili juma tutakuwa na mambo mazito sana, na katika robo hii nadhani inakaa hivi. Ninapotafakari juu ya swali, ninaunganisha hoja ambayo Mchungaji Mika ameizungumzia vizuri sana juu ya namna Mungu anavyowajibika katika kuonesha huo upendo, lakini pia baadaye kuja kuulipia. Yaani kama vile ameulipia kwa ajili yetu. Na hivyo ukihoji kwamba hivi sasa yeye anawajibikaje, amewajibika kuliko yeyote. Na sasa ukija kwenye swali hili, kwa nini nimeliona lina muunganiko, ni kwa sababu kwa kweli la kwanza, namna ya kupokea majaribio, nadhani kwa lugha ya kigeni tungesema Tests.
Mm.
Hii sio tu temptations, sio majaribu, ni yale
Aha.
Naweza kuwa test or trial.
ni mitihani ya, na kwa namna hiyo hayo maonjo na majaribio yanapokuja.
Mm.
Mtume Paulo yeye ametumia kauli moja kwenye Wathesalonike wa kwanza 5:18 na anasema, napenda niisome nisiseme tu kichwani.
Ndiyo. Mm.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 5, najua mpenzi mtazamaji pia atakuwa anaenda nasi katika hilo.
Mm.
Sura ya 5 fungu la 18, neno la Bwana linasema, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Shukuruni kwa kila jambo. Unashukuruje wakati wa mitihani? Ni jambo gumu kufikiri juu ya Ayubu kushukuru wakati wa mitihani ile ya kutisha.
Yeah.
Ni jambo gumu kufikiri kwamba Daudi angeweza kushukuru wakati akikimbilia kwenye mapango moja baada ya lingine, wakati ametiwa mafuta kukaa ikulu.
Mm.
Ni jambo gumu kufikiri jinsi ambavyo Paulo angeweza kushukuru mtume yule, wakati ambapo badala ya kuhubiri Injili na kupokelewa na watu waliomwamini Mungu, waliodai kwamba Yehova ni Mungu wa kweli, tena ambao walikulia kati yao wengine, badala yake anaishia kuwa kwenye magereza na minyororo. Ni jambo gumu kushukuru.
Mm.
Lakini Ezekiel anasema chimbuko la tabia ya kutokushukuru analisema vizuri katika Ezekiel sura 28, na ninaomba pia niisome kama ambavyo yeye ametumia lugha ya ishara.
Ndiyo. Mm.
Unajua vitabu vingi vya kinabii katika Biblia vinazungumza ukweli mzito sana kwa kutumia mafumbo au ishara.
Ndiyo.
Na hivyo sura ya 28 ya Ezekieli kuanzia ya 12 anatumia maneno haya: mwanadamu, umfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, umwambie Bwana Mungu asema hivi, wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu wa uzuri. Ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yaspi na yakuti samawi na zumaridi na baharamani na dhahabu na madini haya yote. Kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako katika siku ya kuumbwa kwako, zilitengenezwa tayari. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Aya 16, kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nao umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najisi, nami nimekuangamiza, ewe kerubi ufunikaye, utoke katika mawe hayo ya moto. Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kukutazama. Sasa nikomee hapo, lakini uone jinsi ambavyo uovu uliinuka, lakini sio hoja ya msingi sana katika kujibu swali lako.
Ndiyo.
Swali linatuelekeza kutambua licha ya kwamba kumekuwa na changamoto hizo, si ndio?
Mm.
Shukurani ambayo ingeweza kuwepo, kumeharibika dunia, mambo yamekaa namna hii, lakini kuna namna ambayo huyu anayetajwa wakati jaribio linapokuja, naweza kufikiri kwamba hata Lucifer alikuwa na jaribio.
Mhm.
Badala ya kufikiri kumshukuru Mungu aliyemuumba vizuri na mkamilifu, na kwa namna ambavyo alikuwa wa kutisha, wa kushangaza, namna alivyokuwa anafunika katika utukufu wa Mungu, yeye kiburi ndicho kikatawala.
Mm.
Na hivyo ile ikaondoa ile namna ambayo angepokea hata kama kungekuwa na wazo tofauti, lakini lingekuwa limewekwa mbali kwa sababu ya kumsifu aliyemuumba. Ninamalizia mwenyekiti kwa kuangalia ukurasa ule wa 8 anaposema yafuatayo: taarifa muhimu
Ndiyo. Mm.
Kwanza nianzie katika sehemu ile ibara ya kwanza pale. Sehemu kubwa ya kitabu cha Ezekiel inapoandikwa kwa ishara, sema matukio mengi, vitu mahususi kama vile watu, wanyama au vitu, na matukio ya karibu nawe hutumiwa kuwakilisha na kueleza mambo halisi ya ulimwengu na ya kihistoria. Na Ezekiel hii sura ya 28, Bwana anazungumzia mfalme wa Tiro, mfalme ambaye alikuwa mtawala tajiri mwenye kiburi, ambaye alikuwa tu mtu, lakini ambaye alidai kuwa Mungu na ambaye alitoa madai yake akiwa ameketi katika kiti cha enzi cha miungu yao. Na hivyo kwa kutumia kielelezo cha mfalme wa Tiro, Bwana Mungu anazungumzia juu ya malaika yule aliyetukuka, ambaye kiburi chake kilimfanya afanyweje? Atupwe, atoke katika mlima wa Mungu.
Natupwe.
Na hivyo kwa ufupi, ninapoenda mwisho pale katika ibara hii ya, unaweza kusema ya tatu kutoka mwisho, anasema kwa kweli Lucifer aliumbwa akiwa mkamilifu, ambako kulijumuisha uwezo wake wa kuchagua kwa uhuru, ile hali ya uchaguzi huru.
Ndio.
Hata hivyo, kutumia vibaya ukamilifu huo wa kutumia vibaya uhuru wake wa kuchagua, alipotoshwa kwa kujiona kuwa na maana zaidi kuliko alivyokuwa kiuhalisia. Hapa shida ikaingia. Jaribio uliuliza, unalipokeaje? Unapojiona kwamba wewe kwanza hustahili hilo jaribio au wa maana sana kuliko vile ulivyo, basi inaingiza shida kama ilivyoingia kwa Lucifer.
Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa ufafanuzi huo wa kina. Ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, ndivyo tunavyoianza robo ya nne tukitazama kitabu cha Juu ya Kufa, Kifo pamoja na Tumaini la Siku Zijazo, na tumeanza somo la kwanza linalosema uasi katika ulimwengu mkamilifu. Naamini unabarikiwa sana na uchambuzi na ufafanuzi ambao wachungaji wanakupatia katika kipindi cha leo. Tunakwenda katika mapumziko mafupi. Baki kando ya runinga yako na kando ya redio yako, tutarejea hivi punde na utazidi kubarikiwa. Naam, mpenzi msikilizaji na mpenzi mtazamaji, tunarejea tena, ni kipindi cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia. Leo tukiwa katika somo la kwanza la robo ya nne ya mwaka 2022, somo linalosema uasi katika ulimwengu mkamilifu. Naamini umebarikiwa sana na sehemu ya kwanza ya kipindi cha leo. Ungana nasi hadi mwisho ili uzidi kubarikiwa. Ni uko nami mtangazaji wako Mercy Kaanaeli pamoja na wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya Nyumba ya Uchapaji ya Ufunuo. Sasa tunaporejea tena Mchungaji Mika, ni kwa nini ni rahisi sana kuwa na kiburi na kujivunia umimi, iwe ni katika mafanikio yetu ya afya au mengineyo, na msalaba unaweza kusaidiaje kudhibiti hali hiyo?
Asante mwenyekiti. Kuwa na kiburi na kujivuna. Nimefurahi pastor alivyokuwa na jaribu kuzama kwenye chanzo cha dhambi, na nadhani ndio kazi kubwa hasa tuliyo nayo leo.
Naam.
Nitaka kabla ya kuingia kwa ndani kwenye swali lako nisome nukuu moja, ukurasa wa 8 ibara ya mwisho pale chini kabisa.
Ndio. Ndio mchungaji.
Dhambi ni jambo la ajabu lisiloelezeka. Hakukuwa na sababu ya kuwepo kwake. Kutafuta kuieleza ni kutaka kutoa sababu ya uwepo wake, na hiyo itakuwa ni kuihalalisha. Dhambi ilionekana katika ulimwengu mkamilifu Jambo ambalo lilionyesha kuwa haliwezi kusameheka. Sasa ya maelezo nadhani sihitaji kuyaeleza zaidi.
Yako vizuri mno.
Kwa hiyo tusijaribu kuielezea dhambi.
Yani sio kuielezea, amesema kutafuta kuielezea ni kutaka kutoa sababu.
Kuihalalisha.
Sababu ya kuwepo kwake.
Okay.
Unatafuta udhuru na utafuta sababu ya msingi ambayo unafikiri hii ilisababisha, lazima ingekuwepo.
Ilisababisha dhambi.
Sasa kama pale amesema eti Mungu anapaswa kuwajibika, kwa maana ile kwamba yeye ndiye aadhibiwe kwa yote, anakulaumiwa kwa yote anayohusika pale.
Kwa sababu aliona na kuzuia.
Kiburi ni eneo jingine ambalo linaifunua.
Mm.
Na katika Biblia kuna maneno Babeli yanatamkwa mara nyingi sana.
Yeah.
Babeli ile ya waliojenga mnara, mara zote iko kinyume na Mungu, inashindana naye.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Waliona huyu ataleta tena mgarika huyu, tujenge kitu ambacho akileta tuone sasa nani mjanja kati ya sisi na
Mm.
Hatupati.
yeye. Wala hata tukasema tujenge, na wakaanza kabisa mpaka Mungu alipowachanganya. Tunaona kama Biblia mara kadhaa inataja kwamba tokeni Babeli, na hata kwenye ujumbe wa Ufunuo pale mwishoni anazungumza umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa. Babeli umekuwa ni mamlaka ambayo kwa kweli inapingana na mamlaka ya Mungu. Na mfano mwingine unaweza kuzungumza juu ya Babeli ni ule wa Danieli, Mfalme Nebukadneza. Anaota ndoto, anaona lile sanamu, anaambiwa wewe ni kichwa tu cha dhahabu. Anakaa anafikiri, maana pale maelezo anasema baada yako utakuja ufalme mwingine wa fedha. Akaona tengeneza sanamu ya dhahabu yote toka mwanzo mpaka mwisho, na hakuna jiwe linaloipiga. Maana ile nyingine zilikuwa zinapishana napishana, baadaye jiwe linakuja linapiga.
Lapiga nasambaratisha.
Sasa hapa yeye anatengeneza ile kubwa, alafu hakuna jiwe. Yaani kama anamwambia Danieli na wenzake kwamba mwambie huyo Mungu wako sitoki.
Sitapita.
Sanamu ni hii sasa.
Mimi ni kichwa hadi miguu.
Sio kichwa tena na ni miguu na hakuna jiwe. Mashindano, Babeli imekuwa ikishindana na Mungu. Lakini si hivyo, pastor alikuwa anazungumzia mfalme wa Tiro ambaye naye alionekana ana kiburi cha hivyo hivyo na kujiinua. Sasa Isaya sura ya 14 fungu la 12 mpaka 14 anatokea kwa mfalme wa Tiro, anaingia katika nyua za mbinguni.
Okay.
Kiburi kinajitokeza. Fungu la 12 anasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Na ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazi. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Huyu ni kiumbe, lakini hili zoezi analofanya ni la kutaka kupandisha kiti chake cha enzi kifanane mpaka afikie mahala pa kufanana na yeye aliye juu. Kwa maana nyingine, si kwamba tu anampinga, lakini anataka kusimama achukue hadhi ile ambayo ndiyo ya Mungu. Na utaona ni kama vile kwenye Biblia mada hizi mbili ndio zinazopingana. Hii Babeli akiwa anataka kusimamisha ufalme wake, na hii Babeli na hii ya Mungu inaendelea kusimama pale. Kwa Babeli anataka kuvuta kutoka kwa Mungu kwenda pale. Hoja hapa ni kwamba hivi ndivyo ilivyoanza kwenye dhambi pia. Wakati wa mwanzo wa dhambi, huyu aliyeumbwa kama Lucifer akapewa fadhila ya juu, akapewa katika uumbaji wake, akapita katika mawe ya moto, akawa malaika mkuu.
Yeah.
Alifika mahala pa kuona haitoshi. Hii mbona hapa ni kama ninaweza nikamfikia.
Okay.
Namfikia.
Okay.
Sijui wale wanaopindua serikali, wena ni wewe wanakaa pale anaona Hata mimi naweza nikatawala hii kitu.
Nikikaa pale mimi
Nitafanya vizuri kuliko yeye.
Na Absalom alikuwa anaifanya vizuri, anakaa getini kule.
anasalimia wananchi.
Wanaenda kwa baba, una shida gani? Shida yangu ni hivi na hivi na hivi. Haya, nenda usikilize. Akienda akitoka kule anakuja anamwambia, amekwambiaje? Amefanya hivi na hivi. Sasa, ningekuwa mimi hii ningeifanya hivi na hivi. Kiburi. Kwanza kwa mimi ninavyoitazama ni kwamba hutaki kukubali nafasi yako na hutaki kukubali nafasi ya wengine. Katika hili hutaki kumpa Mungu nafasi yake. Unadhani na wewe unaweza ukasimama kama Mungu. Na Mungu naye ni wa ajabu sana, anashikilia uhai wako na anakuacha unafanya kiburi tu. Angeamua tu si anabonyeza tu unapotea. Lakini yeye sivyo alivyo. Ndio huu ajabu ambao tunajifunza katika swala zima la dhambi kuwepo. Kwa hiyo huu ulikuwa mwanzo wa hali mbaya, hali mpya ya uadui, ambapo upendo na ushirikiano wa Mungu usio na ubinafsi umepingwa na ubinafsi na ushindani wa Lusifa. Yaani Mungu mwenye upendo, mwenye ushirikiano akakumbana na huyu mtawala, huyu malaika mbinafsi ambaye ubinafsi umeingia ndani yake na kiburi, na yeye akitaka afanane na Mungu. Kwa maelezo pale chini ukurasa wa 9 anasema adui hakuogopa kumshtaki Mungu juu ya vile yeye mwenyewe alivyo na kueneza uongo wake kwa malaika wengine. Hapa kuna asili ya fumbo la uovu katika ulimwengu. Kiburi. Malaika aliyeumbwa kwa kuona ile fadhila aliyopewa, ile ambayo wengine wanasema ni upendeleo, alivyokirimiwa vile, yeye ameviona vinatosha kumfanya amtoe mwenzake. Na sio mwenzake, muumbaji wake. Muumbaji wake. Na sasa ameinua kiti chake na hapa ndio pana fumbo lile la jinsi uovu ulipochimbuka katika moyo wa huyu malaika aliyeitwa Lusifa. Na matokeo yake, fungu letu la kukariri lilisema sawasawa, mwenyekiti, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Fungu hili ndio linalosomwa hapa la kwanza. Kutokana na kiburi, basi alipodhani anaweza, baada ya kuwa amesihiwa, hayuko tayari kukubali, akakatwa kutoka mbinguni, akatupwa, akaondolewa, akaanguka, na ukawa ndio mwanzo wa dhambi.
Sawa sawa, ninakushukuru sana Mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, sasa dhambi kuu ambayo ndiyo iliyoleta maovu yote ni ipi na chimbuko lake linatajwa vipi kulingana na somo letu la juma hili?
Nakushukuru mwenyekiti, kama unavyoendelea kuuliza. Nadhani tunaweza kudhihirisha kwamba somo letu lina mnyororo ambao maandiko yanaendelea kutufafanulia kule tulipotoka na chimbuko la uovu mpaka hapa tulipo. Na pili, linatuendelezea uelewa wa kwamba katika kujua chimbuko hilo tujue wapi tuna chimbuko la kupona. Wokovu wetu uko wapi? Ni nani hasa wa kumfuata? Tujue kwamba sio tatizo lisilo na usuluhishi, ni tatizo lenye ufumbuzi, na hapo ndipo ambapo tunaponea. Ni kweli kwamba bila kujua ukweli tunaweza kupokea uongo kwa namna nyingi sana, na ndio maana katika kuliangalia hilo tuijue dhambi halisi ambayo imezaa maovu yote. Tunapoijua hiyo tunatambua nani aliyeileta, na ametajwa vyema kama ambavyo pasta amemzungumzia katika Isaya sura ya 14, na ikiwa kama ni mtiririko ule unaotokea pia nyuma kwenye Ezekiel 28 unaoambatana na uhalisia unaoonekana kwenye Mwanzo sura ya 3. Sasa tunachokiona hapa katika kuona dhambi hii, ninapendekeza sura ya 12 ya Ufunuo inatupatia taswira ya pekee. Ninadhani sitasoma kila aya pale, lakini sura ya 12 ya Ufunuo inataja mambo machache ambayo ninapendekeza mpenzi mtazamaji afuatane nasi katika kuiangalia.
Ndiyo. Ndiyo.
Anasema ishara kuu ilionekana wapi?
Mbinguni.
Mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa na mimba akilia, hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na kutazama joka kubwa jekundu. Alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7. Na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nini? Katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Naye akazaa mtoto mwanamume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamlishe huko muda wa siku 1260. Lakini niendelee hapa katika aya ya 7 anaposema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Mbinguni.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Sasa wapo ambao wanafikiri dhana ya Biblia kutumia mifano, taswira au picha, lugha picha kama nyoka anavyotajwa hapa, ni dhana inayopelekana na kundi fulani la wanaoamini, lakini sivyo. Ni neno la Mungu linatumia vielelezo na kueleza maana ya vielelezo vile. Na hivyo tunapoangalia jinsi ambavyo huu uovu ulikuja, jinsi ambavyo hii shida inapoingia, changamoto inapokuja, wakati udanganyifu unapoingia kutokea mbinguni kwa huyu Lucifer, kuanguka kwake kunatuambia ya kwamba tunapaswa kutambua ya kwamba huyu licha ya kwamba amedanganya mamilioni, si tuseme wangapi, hatuwezi hata kuhesabu malaika ni wangapi, hana tumaini la kushinda. Tumaini letu lipo kwa Mikaeli anayetajwa kwenye aya ya 7, na hilo ni muhimu sana mwenyekiti, tulizingatie, kwa sababu kuto kumwamini Mungu kulianza na Ibilisi aitwaye Shetani. Kuasi ndiko dhambi kuu iliyozaa uovu wote. Na wengine wanasema, wanateolojia, unbelief is the very sin. Dhambi kuu ni kutokuamini. Hii ikimaanisha kutokukubali kutii maelekezo ya Muumba kama vile ndiye muumba wetu. Na hivyo kwa maneno rahisi, Ufunuo 12 inatupatia muhtasari wa pambano ambalo linaanza na asili ya kutokuamini, kutokumwamini Mungu. Nisome ile ibara ya kati ukurasa wa 10 isemayo maneno haya.
Ndiyo.
Kulingana na dokezo la Mikaeli malaika mkuu, baadhi ya wafasiri wanaamini kuwa yeye ni malaika tu aliyeumbwa. Lakini katika kitabu cha Daniel, kila maono makuu huhitimisha kwa Kristo na ufalme wake wa milele kama jiwe lililochongwa bila mikono. Hiyo ni Danieli 2. Kama mwana wa Adamu, Danieli 7, mkuu wa majeshi na mkuu wa wakuu, Danieli 8, na Mikaeli ambaye ni jemadari mkuu, Danieli 12. Na kwa sababu hiyo malaika wa Bwana ni Bwana mwenyewe. Kulingana na Kutoka 3, Matendo 7 na kuendelea. Mikaeli lazima awe Bwana huyo huyo, yaani Kristo Yesu mwenyewe. Na Ufunuo 12 inatoa mtasari wa jumla wa pambano hilo linaloendelea, ambalo moja, lilianza mbinguni kwa uasi wa Lucifer na theluthi moja ya malaika. Mbili, ilifikia kilele kwa ushindi wa Mikaeli kwa kukataliwa kwake Kristo katika msalaba, Lakini anasema tatu, linaendelea dhidi ya watu wa Mungu katika nyakati za mwisho.
Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa ufafanuzi huo juu ya dhambi iliyo kuu kuliko zote. Mchungaji Mika, Mtume Petro anatuonya kuwa mshitaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Hivi tunawezaje kuzishinda hila za shetani?
Asante mwenyekiti. Nimevutiwa na huo udadavuzi huo aliyokuwa anafanya pasta juu ya Ufunuo 12.
Ndiyo.
Kulikuwa na vita mbinguni. Sasa kama ilivyo kwa waasi wengi, kazi yao ni kueneza, nimependa neno kutokuamini. Mtu mmoja aliyewahi kunifurahisha zaidi alikuwa anasema kazi kubwa ya shetani kwenye bustani ya Eden ilikuwa ni kumuongoza Hawa kuwa na mashaka na neno la Mungu. Na alipomudu kumwa na mashaka basi
Hawezi kufuata maelekezo tena.
lakini ukiamini neno la Mungu unampa Mungu nafasi ya kutenda. Kwa hiyo anatajwa kama simba kwa sababu anatema vitisho. Maana unajua simba anayeunguruma ni kwamba akiinama hivi, akiunguruma huku watu wanachanganyika, baada ya kukimbia kwenda kule unakuja huku kwake. Sasa shetani naye ndio hivyo hivyo alivyo, anatumia hali hiyo ya utisho na lakini hasa kazi kubwa anayofanya ni kueneza hiki alichokuwa anazungumza pasta, kutokuamini, kuweka mashaka juu ya neno la Mungu.
Kutokuamini.
Eti hivi ndivyo Bwana alivyosema. Eti Mungu akisema hivi yeye analeta bandia yake. Akisema hivi yeye analeta bandia. Na tunaelewa kwamba hata kadri tunavyoelekea mwisho wa wakati, hata kuigiza ataigiza. Yeye anachotaka anataka kuungwa mkono. Na mfurahia mtu mmoja anayesema kazi yake yeye ni kupunguza watu wanaoenda kuzimu na kuongeza wanaoenda mbinguni. Lakini shetani anafanya jitihada kadri awezavyo aweze kuvuta wengi kuwa na mashaka na Mungu na kupotea pamoja naye. Anajua kwamba kesi yake imeshaisha. Lakini anataka wakufa nao. Na nashukuru kwamba lesoni hii ina mazingira mengi ya kutusaidia kuona kwa mapana makubwa juu ya hiki anachofanya. Swali, tunawezaje kuzishinda hila zake?
Hila za shetani.
Nadhani Waefeso imetueleza vizuri kwamba kwanza tuvae silaha zote za nuru ili tupate kumpinga au kumshinda yule mwovu. Silaha za nuru. Kwanza mimi nafikiri silaha ya kwanza kabla ya kufuata mlolongo wa Paulo, sisi tunachopaswa kufanya kwanza ni kujisalimisha ili Roho yule atushindiaye akae ndani yetu. Ndipo sasa atatuongoza kutumia silaha zile zilizojengwa katika neno la Mungu. Labda nisome hata fungu moja.
Ndiyo.
Efeso 6. Efeso 6 haikuwa inakaa mbali. Fungu la 11 anasema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana na uovu. Anasema simameni mmejifunga kweli viunoni, kuvaa diria haki kifuani, kufungiwa miguu tayari upatao kwa Injili na kadhalika. Dawa yetu ni kuvaa silaha, tuko vitani. Hii ni vita. Vita ni kwamba yule muovu hata pamoja na kuwa ameumbuliwa, ameonekana, lakini bado anatumia ujanja wote anaoweza kuteka wengi waende upande wake. Kwa usalama wetu tukae ndani ya Yesu na yeye ndani yetu, alafu na neno lake likae ndani yetu kwa wingi na haki yake itufunike, na tukisimama upande wake tutaweza kumudu, kwa sababu ni vita na yeye ameshashinda katika Kalvari.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Mika, ninawashukuru sana wachungaji. Mtazamaji na msikilizaji, ndivyo tunavyohitimisha somo la kwanza la robo ya nne ya mwaka 2022 Somo linalosema uasi katika ulimwengu mkamilifu. Kumbuka leo tumeanza kitabu kipya kinachosema juu ya kifo, kufa na tumaini la siku zijazo. Basi ungana nasi kila siku za Jumatano saa 2 kamili usiku, siku za Ijumaa saa 1:30 usiku na siku za Sabato asubuhi saa 4 kamili ili uzidi kubarikiwa na mfululizo wa vipindi hivi vya mwongozo wa kujifunza Biblia. Tunapohitimisha kipindi chetu cha leo, Mchungaji Mika atatuongoza katika ombi.
Mungu wetu mtakatifu, muumbaji wetu, tunakushukuru kwa ufunuo wa neno lako unaotuonyesha jinsi ulivyotuumba kwa upendo, ukatupatia uhuru wa kuchagua. Lakini ambao unatuonyesha pendo lako lililodhihirishwa kwetu hata tulipokuwa tumetumia vibaya uhuru huo. Tunaomba Baba utusaidie kurejea kwako kwa pale ambapo tumetanga mbali. Utupiganie katika vita hii tunapopambana yule muovu ili hatimaye tupate kushinda. Utusaidie kutafakari maneno haya. Bariki yule mpenzi mtazamaji na msikilizaji, hata yule ambaye hajaamua bado angali ule upande mwingine. Masomo haya yamsaidie kuamua kukaa upande wako.
Amen.
Asante Baba, katika jina la Yesu, amen.
Amina.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Mika. Ninakushukuru Mchungaji Tuvako.
Asante mwenyekiti.
Basi mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kukuletea kipindi cha leo, waandaaji wa Mchungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya Nyumba ya Uchapaji ya Ufunuo, katika kamera Benson Joseph, akichanganyia picha Jennifer Mrema na mhandisi wa zamu Samuel Matacha. Mimi ni mtangazaji wako Mercy Kaanaeli na kutakia utazamaji mwema na usikilizaji mwema wa vipindi vinavyofuata hadi wakati mwingine. Baraka za Bwana ziambatane nawe.